Heri wenye njaa ya haki. Maskini wa roho, hata kama amepaki gari pale, yeye bado ni mhitaji mbele za Bwana.
Amina.
Lakini yule ambaye anasema tajiri sio rahisi kuona ufalme wa mbinguni, maana yake nini? Anaona yeye amekwisha kufika. Anasema hili ombi la maskini, kwa sababu mimi ni tajiri. Kwa hiyo naacha kuomba kwa sababu anajua mimi ni tajiri.
Amina.
Lakini Yesu anasema matajiri hao hawahitaji tena msaada kutoka kwa Bwana. Hata kama ungefanikiwa kwa namna gani, Mungu anataka uendelee kuwa mhitaji. Siku utakapoona umefika, Mungu anaondoka kwako, anaendelea na wale wanaokwenda pamoja nao, maana ni wahitaji.
Amen.
Nasikia anachokea Muulize jirani yako, na wewe ni mhitaji?
Amina.
Mshike mkono Yesu, na wewe. Moja ya sababu inayotupelekea tukapate kuvikwa taji ya kazi ni lile agizo, enendeni ulimwenguni kote. Lile hajapewa huyu, lile tumepewa wote, la kwenda kuvuna. Tumeelewana kwa kanisa? Nimesema lipo na maana kubwa sana, watu wengi walipotelea hapo. Kumbe mtu mkubwa anavuta vidogo vyote, lakini mtu mdogo hawezi kuvivuta vikubwa. Maanake lazima uelewe, kama kuna watumishi huwa wanakuja hapa madhabahu na mnashangaa kuna vitu vinatendeka. Kitu kingine ambacho wachungaji nadhani mnaweza mnaelewa, mimi nisiseme mimi, kuna mtu anaweza akaja hapa kwake alikotoka ishara haijawahi kuonekana. Aliposimama hapa madhabahuni akashangaa ishara zimetendeka, anarudi kula ananunua na suti
Wake kule kule walikokaa.
Moto wake kule kule walikokaa.
Wewe washa moto wake.
Kwa jina la Yesu tunaagiza moto kila mahali.
anaanza kutembea na hivi kama mtu wa Iringa na Iringa, kama vile mwendo wangu wa kuringa. Sasa mimi nasalaulika sana hapa, kumbe nikienda huko ishara zinatendeka. Hakujua kumbe aliporuhusiwa tu na mtu wa Mungu hapa madhabahuni, Mungu wake anamtumia sawa sawa na ilivyotakiwa kutendeka kwa siku ile. Unaelewa nachongea? Unaelewa nachongea? Kanisa, unaelewa nachongea? Maana yako na Yesu kasema leo tumekuwa na ibada njema sana. Kilichotenda kazi ni kile kile kilichokuwa kikitenda kazi Jumapili iliyopita. Sijui kama mnanielewa. Kanisa, mnanielewa? Hapa hampo kwa ajili ya kuponya tu magonjwa. Hapa mpo kurithishwa baraka ya vizazi na vizazi. Ukiona muujiza umetendeka, ni Mungu anakuambia tulia, ili akuelekeze yakupasayo yatakayokuwa msaada mkubwa kwa vizazi vyako.